GRANIT XHAKA anakwenda Chelsea, ana mkataba wowote ule ambao Chelsea watampa, GRANIT XHAKA anakwambia yuko tayari na deal liko underway. Xabi Alonso ameidhinisha GRANIT XHAKA anataka Chelsea. Chelsea, mkataba wote mtakaonipa mimi niko tayari kusaini, familia yangu nataka iishi London. Ni hicho ambacho GRANIT XHAKA anakitaka. Hivi unaona Chelsea inachokifanya nyinyi? Hivi mnaona Chelsea ambacho kitu anachokifanya Chelsea? Chelsea anatengeneza mazingira ya midfielder stability. Midfielder ya Chelsea sio mbovu. Guys, midfielder ya Chelsea ni world class midfielder. Caicedo, Santos, huyu Lavia. This is a world class midfielder. This is a elite. This is a good midfielder. Wanataka tu kiongozi ambaye anaweza akawaambia bana, sikiliza, tunafanya hiki hiki hiki, kutuliza tu ile pressure katikati. Caicedo ni world class midfielder. Kinachomshinda Caicedo ni maamuzi na muda sahihi wa kucontrol maamuzi anayofanya ndani ya uwanja, bas execution. Lakini ukitaja an elite midfielder, Caicedo ni midfielder ambaye anataka twist tu kidogo. Sasa GRANIT XHAKA alikuwa na kama Caicedo, alikuwa na hii eruption, red card, lakini maturity ambayo amekuwa nayo nafikiri anaenda kuendorse kwa watu kama kina Caicedo, wakina Lavia, wakina Santos, hawa wanaenda kutulia pale katikati, na nakuhakikishia kabisa kabisa kabisa, Chelsea is gonna be scary, inaenda kutisha. Wanasema kwamba ukubwa ni dawa, ndio nauona ukubwa wa GRANIT XHAKA pale anapoenda kwenda kutua Chelsea. Mimi kiukweli kama shabiki wa Arsenal hili limeniuma, nisiwe mnafiki, kwa sababu najua kabisa sasa hivi nikikutana na Chelsea kazi kazi, kwa sababu wana Cole Palmer, wana Lavia, wana Caicedo, wana GRANIT XHAKA. Angalia jinsi ambavyo wanaenda kujitengeneza wa Chelsea. Hebu niambie, itakuwa kazi rahisi tena? Kwa mimi kama shabiki wa Arsenal naelewa jinsi gani hili swali linaenda linaniuma kweli kweli. GRANIT XHAKA anaitaka Chelsea, sio Chelsea wanamtaka yeye, anaitaka. Na anakuambia hivi, niko tayari kwa mkataba wote ule mtakaonipa. Mimi nataka kucheza, nataka kurudi London na familia yangu. Mimi kiukweli imeniuma, narudia tena imeniuma kwa sababu najua uwezo wa GRANIT XHAKA. GRANIT XHAKA ameondoka Arsenal kwa sababu ya mambo tu ambayo yalikuwa na nje ya uwanja, lakini tukiongelea ubora, GRANIT XHAKA ameondoka kwenye prime kabisa, aenda Leverkusen anachukua Bundesliga na huyu huyu Xabi Alonso ambaye amerudi Chelsea kama manager. Huyu Xabi Alonso anakwambia kwamba njoo utacheza kwa msimu unaokuja, namba 10 Cole Palmer, namba 8 GRANIT XHAKA, namba 6 Caicedo. Wow. Hii ni hatari. Na ukiangalia jinsi ambavyo Chelsea ana midfielder wa kutosha, angalia idadi ya midfielder alionao wengi sana. Namba 10 alionao wapo wa kutosha. Ina maana kama Jackson anarudi Chelsea, kama Nico Jackson anarudi, kwa sababu Nico Jackson lazima arudi Chelsea. Nico Jackson sio mchezaji mbaya. Akipata utulivu, naamini kabisa anaweza kuscore kuliko huyu striker wao alionaye huyu anarukaruka tu huyu. Ina maana unaweza ukachezesha Jackson pamoja na Pedro wote wakacheza. Ukimwacha huyu striker wao mwingine huyu anarukaruka huyu nani huyu. Lakini Nico Jackson mimi naamini kabisa Nicolas Jackson ana uwezo wa kucheza namba 9 vizuri kabisa. Kwa hiyo ina maana kama Nico Jackson anarudi, ina maana unaweza ukaua wings ya Garnacho, ukaiua ukachezesha namba 10, namba 10 wawili as right 10 left 10. Cole Palmer Nico Jackson au Cole Palmer Pedro, alafu Nico Jackson akaa namba 9. Wow! Chelsea he is cooking. Chelsea anapika. Na hiki anachokipika Chelsea soon tutakila. Watu wengi sana wanaweza wakafikiria kwamba GRANIT XHAKA ni mchezaji wa kawaida tu, yule alifeli Arsenal. Bro, hayo mawazo toa. Huyu ni mchezaji ambaye maturity yake, anaelewa mpira wa Uingereza, anajua hizi timu kubwa zina demanding yake, ameshachukua makombe, amecheza ligi ambazo zaidi ya Uingereza, amerudi kocha alomtumia kule Ujerumani akachukua kombe, anarudi tena kumtumia pale Chelsea. Nakumbuka Chelsea msimu unaokuja ana mashindano machache sana ambayo yanamfanya aweze kutuliza akili yake na kufocus. Mashindano yake ni machache. Ana ligi tu peke yake na domestic cup ambazo ndo hizo Carabao na FA. Sio kidogo. Angalia jinsi ambavyo atakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kucontrol na kupambana ili kupambana na kuhakikisha kwamba ligi at least anamaliza nafasi za Champions League. Chelsea hana demand kubwa sasa hivi, ni kumaliza nafasi ya Champions League, kucheza mwakani Champions League. Hili limeniuma kwa kweli jamani, sio muongo. Mimi kama shabiki wa Arsenal kuona GRANIT XHAKA anaenda Chelsea, hili limeniuma. Uwezo wa GRANIT XHAKA naujua, ninajua jinsi gani GRANIT XHAKA anapambana uwanjani. Hakuna kiungo ambao anafurahi kukutana na GRANIT XHAKA kwa sababu anacheza mpira ambao yani he doesn't care. Yani yeye anacheza mpira ambao yani viungo wengine mtachukia tu. Safi sana Chelsea. Kiukweli Ted Boehly hapa nakupa kongole. Kama sign ya GRANIT XHAKA inapatikana miaka 33, pata mkataba miaka 2 sio mbaya. Kwa sababu kama Enzo Fernandez anaondoka, replacement ya GRANIT XHAKA na kiungo mwingine mmoja nafikiri inatosha. Nafikiri hela ambayo wataipata Chelsea kwa Enzo Fernandez sasa inabidi iende kutafuta kiungo mwingine tena mdogo ambaye anakuja sasa, ili hawa atakapokuwa anakuwa katika Xhaka, Xhaka anakuwa anawabuild, anawatengeneza, anawaendozi mentality bana, sikiliza, inabidi mtulize hivi, tuliza mawenge, tuliza hapa. I'm telling you, Chelsea wanaenda kutisha sana msimu unaokuja. Tuko hapa tutakuja kuongea tena maneno haya. Sema kwamba niliwaambia, niliwaambia na hamkusadiki maneno yangu. Noma sana jamani, noma sana. Hii ni noma sana. Noma sana. Noma sana. Chelsea hii ni hatari. Anyway guys, nini maoni yako kuhusu deal ya GRANIT XHAKA kwenda Chelsea? Nipe maoni yako chini hapa, niambie unaionaje hii signing ya Chelsea. Je, inaenda kuleta kitu pale au inaenda kuleta maugomvi ya kipindi kile ya Arsenal na mashabiki? Lakini naamini kabisa GRANIT XHAKA is a new reborn. Yupo katika piki yake sasa hivi, yupo katika level ambayo anamaliza mpira wake, nataka kumaliza katika hii stage. GRANIT XHAKA to Chelsea, nafikiri soon ili deal itakuwa done kwa sababu sasa hivi liko underway. GRANIT XHAKA to Chelsea, nipe maoni yako hapo, unaonaje kuhusu deal hili?